Ana unique style. Ghafla iko mashine moja nakuja, huyu wanamuita Red Dragon nafikiri, Red Wolf. Huyu hapa Red Wolf ni mnyama balaa mno. Huyu chali anatembeaga na ndizi. Jomba ikabidi aitoe silaha yake sasa. Huyu Red Dragon sio wa kitoto, kwa hiyo inabidi silaha yake aitumie ipasavyo. Zinapigwa Red Dragon pamoja na mkali anamuita Ding Ding. Ye baba. Hey, hey. Red Dragon sio wa kitoto baba. Oh. Pesi kila kitu kitakwenda sawa. Hii ni sehemu ya kwanza.
忘掉你所见，
Anakwambia sahau ulichokiona. Sahau kile ambacho umekisikia pia katika dunia hii. Kila kitu sio muhimu sana katika maisha yako. Vile ulivyoviona na kuvisikia sio muhimu sana.
处于水
Huli ni sehemu ambayo yani ni mbele moja kwa moja. Wanasema watu wa haki waliwakataa ama walikataa kukaa na watu wasio wa haki. Watu wasio wa haki wakawa na nguvu kubwa sana, lakini watu wa haki walikuwa na nguvu kutoka kwa Mungu. Ndipo watu wasiokuwa wa haki waliamua kuwafuta watu wa haki katika hii dunia. Lakini bahati mbaya kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alisemekana huyu mtu ni mpambanaji, yani mpiganaji, na alikuwa ni mtu wa martial arts ambaye anashika silaha. Mtu yeyote ambaye ana martial arts lazima aripoti katika cultivation ya hao watu ambao wanaitwa si watu wa haki, wanaitwa evil cult. Au sio? Yani watu kutoka katika himaya za kishetani wanaitwa evil cult. Wakati wamefanya hiyo mikwara na kuondoka, kulikuwa kuna watu wawili ambao ni kila mtu kivyake. Huyu chali mmoja alikuwa anamiliki upanga ambao watu ambao wanaitwa evil sects waliuhitaji wa upanga. Lakini bwana alipofika hapa na upanga wake na ile silaha yake, maana hao ndo wanatakiwa kwenda kuripoti katika cultivation. Wakati anagusa ile maji, aligundua hii sehemu ya maji si salama. Kumbe tayari kulikuwa kuna mbulu wa mang'ati, washenzi, waharamia. Lelelo! Baba kikaumana. Jamaa kaona nini tena? Kunani? Akachukua hiyo mashine. Huu ni msinambe wanaita. Alafu kumbe wa jamaa sio wachache mjomba, ni wengi vibaya mno. Sasa kawekwa kati katinyos katikati. Halo. Huyo yeye mwenyewe sio mtu mzuri sana, ni mbadi. Angalia silaha yake jinsi ilivyo. Hivyo ndo jinsi anamfanya huyo. Ana silaha moja ya ajabu sana. Sasa kiongozi wa wale evil cultists alitaka mtu yeyote mwenye martial aende akajisalimishe kwake ama akafanye cultivation kwake. Sasa jamangu ikabidi akamate silaha ili kukimbia, lakini no bar out, tunaambiwa utoki. Hao watu wakimbiliki ni wengi kupita maelezo. Mbele akakutana na kikosi chenye farasi. Sasa kuna kitu anataka kwake uchali. Anageuka ili kusepa, lakini utasepea wapi? Kikosi kama ikubwa, watu wako na mijifarasi na silaha nzito nzito za maana. Nikikwambia silaha nzito nzito, maana yake ni kwamba zile upanga kali kupita maelezo. Sasa mkono unapigwa baba. Ni mkono panga hiyo hapo inatembea. Jamaa kuna hilo lispia lake la ukweli kupita maelezo. Bado hata jina mtu hatujamfahamu. Jina lake halisi anaitwa nani? Toboa toboa si mchezo baba. Wakamzidi, wakaanza kumtandika.
霸王枪，归降天中将，少废话。
Akaambia nyinyi mnaota nini? Ghafla wakashangaa. Oya wazee, mkiona hizo silaha zangu natakiwa mjue.
剑的时候还是用剑。
Mnafikiri kwamba mimi natumia tu visu au upanga? Nani? Huyo chali yako ni hatari. Katua hapo, anawataka hawa mang'ati sana.
对不起啊，我撒了个谎。
Samahani bana, niliwadanganya. Natumia visu na sio upanga. Wala hata msijali. Wakaamua kudili naye. Huyu mtoto afai, unaambiwa. Bablinyo. Ha! Ni kichapo. Heavyweight kichapo anaita. Kipigo cha ukweli. Hello. Hey hey. Namna hiyo. Chinja chinja. Sasa yeye atumii upanga mrefu. Silaha zake ni kama visu fulani vifupi. Anapita kama kipanga namna hiyo mzee. Yerra! Juu kwa juu namna hiyo. Akitua wanayo. Yes. Kata kata. Aliwafiringa vibaya mno. Jamaa anakuja kusimama shangae.
Huyu mang'ati bado yuko kule kwenye farasi, anataka kwenda wapi? Silaha inarudi mikononi mwake huyu bwana mdogo. Huyu naye hatujajua wanamuita nani. Kamaliza kazi anasogea. Asee jamaa yangu umesaidia maisha yangu bwana, shukuru sana. Unaitwa nani bwana shujaa? Anamsachi huyu ana kitu kidogo fara na hela kumbe. Chukua kitu kidogo. Yeye kachukua. Waga wazi uchali unaambiwa. Ni mtu mnoma sana tu. Ambe bro.
死人了你还
Jamaa amekufa lakini bado akaambia huyu ni marehemu.
死人来
Hao wote wamekufa. Sasa hivi hawa ni useless. Hawana maana yote. Sasa mtu anabaki na hela atafanya nini? Wewe. Mimi naitwa Ding Ding. Wewe nini? Nataka mkono wako wewe.
以为你想跟我拉手？
Sasa nilifikiri kwamba nataka tupeane mkono. Akamwambia hey, mimi nataka pesa.
8两吧。
Haya naomba. Akataka hela na wote.
实在不好意思，下逃灾至此，
Ambaye samahani bro. Mimi katika majanga kama haya hamna pesa yote, yani sina hata 100. Chali anaitwa Ding Ding. Ding Ding akamsogelea, unasemaje una hata 100 na nimekusaidia? Akauangalia hiyo silaha pia nataka kuigusa, jomba akaisogeza pembeni.
多谢大舅。
Nashukuru sana. Basi kutakuwa na wakati mwingine. Jomba akawa anaongea, anaondoka anamuacha nani? Huyu bwana mdogo. Yeye akasepa. Alikuwa anamwacha Ding Ding. Sasa tunaachana na kule upande wa pili. Tunakuja huku. Yuko chali mmoja mdogo tu. Huyu chali yako alikuwa anakuja hapa lakini akakutana na kikosi. Hii kikosi ni kama ilikuwa inamsubiria hivi. Sasa ikawa ni balaa. Wanamshambulia uchali. Muone chali yako jinsi alivyo mbadi, Ni mnoma. Sio mbadi tu, yani ni mnoma. Bablinyo! Asal. Ha. Cheki kipigo wake baba. Wora. Ni mbaya ile noma. Yaani ni mbaya hasa uchali. Watu walikula mkorongoto ile mbaya. Kichapo. Ala. Sasa wakati uko pale akagundua kwamba hawa walimteka mtu wakamweka hii sehemu. Sasa ikabidi awahi kuja kumsaidia bwana. Akamwambia sasa usiogope, nimekuja kukusaidia. Lakini ghafla kuna mtu anakuja nyuma yake. Kwa makini. Dogo ikabidi awe makini. Alimpa. Sasa angalia maisha jinsi yalivyo ajabu. Huyu aliyesaidiwa naye kumbe alikuwa ni mbaya. Akaibuka. Dogo akaona hapa nimeingia pabaya. Cheki. Gusa kwani anagusika mtoto. Wakati wao wanazipiga, kuna mtoto wa kike mmoja alikuwa yuko juu. Yuko kwa ndani ametulia. Huko kipigo kinatembea. Jomba akachukua upanga, huyu naye ana silaha mkononi. Kumbe na wewe ni adui pia. Basi hamna noma, tuzipige. Yera! Huyo mzee anatafuta nini? Alipigwa bapa moja nzito. Hawa vipi? Umekufa bado? Nimekufa. Ubinti alikuwa anaendelea zake kuandika. Sasa tani au tao wote walikuwa ni watu wa karibu tu kwa upande wake. Sasa yule mtoto wa kike ndo anashuka. Mchezo huu ambao aliufanya ilikuwa ni kama mchezo tu wa kawaida. Akashuka binti mmoja bomba, mtoto Suratul Malkulakula.
钟进完成任务，被一
Zongjing, nimekamilisha mpango, nimeangamiza maadui yote.
歼灭
Mpango wako ulikuwa nini?
那人质呢？
Ni maadui ambao walikuwa wameteka mtu. Akaambia kwa wapi maadui wenyewe?
的
Walikuwa wamelala pale. Sasa mara jamaa akaanza kuinua inua vitu. Huyu ajafa ameamka tu, amezimia tu. Haya mpelekeni. Akaambia okay, sawa. Haya. Yule bwana akaja paka huku upande wa pili. Oya mgeni ofisa, nipatie hiyo. Akamwambia okay sawa, chukua huyo farasi kamweke kule. Jamangu akaingia katika nyumba moja, ni nyumba ya kamari. Wajamaa walikuwa wanacheza kamari katika hii sehemu. Karibu bro, kae. Hapana, hamna shida, asante.
来，吃您的肉。
Haya basi, nakuja hapo ofisa. Mhudumu akamwambia anakuja. Bwana akawa ameweka silaha yake pale. Sasa tunaachana kule, pia tunakuja kwa upande wa pili tena. Karibu ndani tafadhali. Huyu bwana mdogo akaingia huku ndani.
敏敏，
Mimi
我叫孙敏，
jina langu ni Sumin.
请注意你的
Sasa usio unaniita jina lako la ajabu ajabu. Mimi naitwa Sumin.
是解救人质，还有他
Umeenda kuokoa mtu ambaye alitekwa muda sio mrefu.
还破坏了
Sasa lakini mimi nilichokuwa najaribu kufanya ni kumsaidia tu.
试问我怎么会知道这种人？
一仗。你
Anaambia kuna mguu wako mmoja unaotumia vibaya. Ambaye mimi ninachokifanya natumia martial arts. Sasa shida iko wapi? Nimetoka katika mlima ambao nimejifunza martial arts. Kaambia amewapiga wale watu vibaya, na wale watu walikuwa si, yani ile ilikuwa ni mission tu.
上说
Akaambia faili inasema kwamba Wewe ombi lako ni kuungana nasi.
是的，
Kama ndio, mimi ndio tumaini langu kabisa.
庄
那你可知聚贤山庄？
Anaambia sasa, kwa mtihani mdogo ambao umepewa, umefanya zaidi ya vile ambavyo ulitakiwa kufanya, na haikutakiwa hivyo kwa sababu umewaumiza watu.
行侠仗义，维护正道。
Anaambia lengo lake ni kuwa shujaa katika sehemu hii, awe shujaa, tena shujaa kuliko mashujaa wengine. Basi binti akagonga muhuri kwenye karatasi. Huku upande wa pili watu kubwa ndogo ni kamari inaendelea.
哎，这不是我点的。
Akaambia sio point yangu.
观点。
Akaambia yule afisa pale ndo amesema. Ucheki? Ni chali yako Ding Ding huyu hapa. Ding Ding kaishafika.
没又见面了。
Ase bro, nashukuru tumeonana tena.
传闻这世上有一件神兵利器，
Anasema kuna habari zinazoongea kuhusiana na silaha ambayo nayo. Wanasema katika hii dunia kuna mtu ambaye anatengeneza silaha vizuri mno. Na nafikiri kwamba utakuwa wewe unalijua hilo. Anaambia nafikiri utakuwa unaiongelea hii silaha yangu, eh?
神兵利
Anasema hii ni silaha moja ya kipekee katika hii dunia.
拿的就是
Akaambia kuna mtu ambaye namjua ana mkono kama wa kwako.
想看
Akaambia unataka nini?
用
Utaki tuwe marafiki au? Akaambia kwa nini?
嘛？
Marafiki? Kaja fara mmoja.
出卖的。
Akaambia mimi pia ni muuzaji katika hii sehemu. Akaambia wewe toa pua hapa lana sumaka. Kamsukuma huyo.
他开玩笑的。
Sikiliza, ufara anatania tu.
是我觉着一点都……
Lakini mimi sidhani kama huu ni utani. Hata mimi sidhani kama ni kitu cha kuchekesha.
你究竟是谁？
Wewe ni nani hasa?
你到底想做什么？
Wewe unataka kufanya nini?
是江湖上人。
Anaambia mimi ni mtu ambaye nimefika hapa, naitwa kumbe Ding Ding ni huyu. Ambaye anakuuliza tena.
何处？
Wewe unataka nini? Unapambania nini? Oya.
我
Huyu mtu ni wa Heaven Sect.
这个仇，
Ambaye sasa hichi ni kisasi. Kisasi cha nini? Wanasema mtu alikuwa anafanya kazi katika Heaven Sect zamani. Alikutanishwaga na mashine moja ya kazi. Wakamchukulia demu wake. Walimchukuliaga demu wake huyu chali. Ana hasira na ana kisasi kikubwa sana wale watu.
我对你的
Akaambia sasa nimekuangalia kidogo tu na nimegundua kitu ambacho kinakuumiza. Kwa wewe na mimi tushirikiane. Yaani lazima tushirikiane, lakini naogopa labda pengine kwa nguvu ambayo tuko nayo tunaweza kupatiwa trian, tunaweza kufanyiwa triki.
当霸王
Ding Danzian, wewe ni mtu bora katika Tang Dynasty na una uwezo mkubwa sana.
埋
Hichi ni kitu ambacho nakipenda. Akaambia si hivyo tu, pia ni fearless person, yani mtu asiyeogopa.
人
Sasa mtu adui ambaye tunadili naye ni mbaya sana. Huyu adui alikunyang'anya manzi yako wewe.
我有办法知道。
Na mimi nina njia ya kumjua. Akaambia hebu niambie vizuri zaidi. Yaani ongea vizuri zaidi. Tuulizie God Buddha. Yaani kuna kitu kinaitwa God Buddha. Wao hicho ndio kitu cha pekee ambacho wanatakiwa kipata. Hiyo God Buddha wakipata, maana yake ni kwamba yani wakiulizia hiyo ndo itakuwa shida kwa upande wao, ndo itakuwa sasa wanampata adui yao kirahisi.
这是什？
Chali yako akaletwa katika Arts of Martial Arts, yani katika sehemu ambayo kuna michoro na maandishi mengi na vitabu vingi vinavyohusu martial arts.
白云
是如此。
Wakati anaropoka pale, kumbe mwalimu alikuwa juu. Akaambia pia kuna shule ya martial arts. Oh, akashangaa. Kitabu kinaitwa Unique Cheat. Kitabu hiki ni kikubwa sana. Alivyoangalia huyu mwalimu aliyoko hapa ni mkubwa.
刚过了考核那
Akaambia ni baada ya assignment ambayo umepewa.
他的口
Dogo, huyu ni mwalimu. Chali yako anatambulishwa kwa mwalimu huyu.
一流，
Kwa hiyo ni first class boxing. Safi sana.
你是继道帅之后获得评价最高的。
Ameshafundishwa vitu vingi, lakini kitabu hiki kitamuongezea kitu kingine. Hichi ndo kitu ambacho amechora. Nguruwe, kama nguruwe. Hapana. Una maana gani?
是事实，的目的都不是老师
Yaani nasema tu. Nasema ukweli. Wewe huwezi hata kusema kusudio lako la ukweli la kuja kujifunza vitu vingi hapa. Kwa hiyo alimchora huyu ni kama nguruwe.
你
Ambaye nafikiri inabidi ujue hili.
成立
Sababu ya mission ya Juzian Mountain ni ipi? Akaambia mimi nataka kuwa shujaa.
很久以前，
Akaambia eti ni kitambo, ni kitu cha kitambo sana. Habari za kuwa shujaa hizo ni mambo ambayo watu waliyapambania zamani.
歪道
Lakini kwa sasa kuna mission kubwa sana.
真正的
Sasa unabidi ujue kabisa kwamba kusudio lao la kweli ni lipi.
是基于我。
Kumbe walichokuwa wanataka ni shule yetu ya martial arts na unique weapon. Akaambia also wizards.
的聚贤山。
Akaambia sikiliza mwalimu akueleze kitu. Sababu ya hao watu huko milimani ambao tunawaita ni watu wa Devil Sect.
我们要是谁？
Anaambia kwa ajili ya masharti ya nani wanataka kushindania, yani kufanya shida, kuleta shida kwetu.
霸王枪。
Overlord Gun. Overlord Gun anasema ndio, Overlord Gun. Hii ndio unique weapon ambayo kwa sasa imeingia.
他最后一次出现，
Anaambia hii ni intelligence ya kipekee sana tu.
带回来。
Ndani ya Jiangnan hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kawa na silaha ya aina hiyo.
你这
Ni kweli? Sema ndio. Sasa shika.
去啊！
Akaambia ni mimi tu.
完成。
Akaambia peke yako huwezi kumaliza hiyo.
没有有志之士，
Kwa hiyo itakuwa ni kuna grupu la watu ambao nitadili nao.
还在物。
Akaambia anzeni pamoja kuangalia kila kitu.
太好了，
Basi sawa. Sawa mwalimu.
不负所望。
Nitafanya hivyo ambavyo umesema na kuahidi kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Sawa? Akaambia sawa. Sasa hata zangu wanakuja kuleta uchokozi. Kama ni kimenileta mimi hapa.
太长，
Ambia hapa bwana ni sehemu ambayo
待会儿进去，
tutaanzisha, tunakwenda kwa ajili ya kumtafuta adui yetu.
我的样子看起来很紧
Afu mbona kama vile unaniona?
张，叫心虚。
Sio hivyo.
新人
Ni kama private lovers, unajua tena. Au unaogopa nini? Kuna kitu unaogopa nini? Usiogope ogope chali yangu, hapa tunaingia sehemu ya watu wa noma, watu wa badi.
是吧？听你这意思，
Hapa kuna mamanzi pia kibao.
那传授点。
Kaambia jamaa yangu unaonekana wewe veterani kwenye hii mambo eh.
啊，只有死人是不会还击的。我们，
Akaambia marehemu peke yake ndo hawezi kupigana. Lakini wewe mtu ukiwa hai lazima upambane bwana.
你自己保重啊。
Chukua uangalifu juu yako eh. Usimtegemee mimi.
你自己。
Akaambia na wewe inabidi ujichunge. Wakaingia katika jengo lingine la kamari. Na huku katika jengo la kamari inasemekana ndiko mahali ambapo maadui yao zao wanaweza kuwa wanapatikana. Mara ghafla kuna watu wawili wameingizwa kwa kichapo. Wameingizwa ndani. Kaangalia.
义兄，所谓的寺庙吗？
Hii brother. Hii ndio kitu ambacho naita temple. Ambaye kila mmoja hapa katika jengo la kamari, naomba muondoke mkiwa salama kama mnataka kuishi. Haraka tokeni! We katika jengo la kamari wale wote walikuwa pale wakakimbia. Huyu chali anajua kilichoko ndani. Ghafla kabla hujafanya kitu chochote baba, wakazungukwa na kikosi. Lango likafungwa.
你准备好了？
Ambia chali yangu vipi, uko tayari? Ambia njoeni. Zinapigwa sasa pale pale ndani. Unaambiwa ni kichapo kichapo lile. Hawa ndo maadui zake. Chali yangu anawajua hawa kama maadui zake. Walimuibia manzi yake na yeye akala kichapo kizito. Sasa watu wanakula msinambe wa hatari. Alo, mtoto afai. Asa akamwangalia Ding Ding. Ding Ding jinsi anavyopigana. Mwambo anamuita Ding Ding. Dogo akapiga hesabu akaona basi poa, ngoja mimi nikae pale ni enjoy maisha, nimwangalie Ding Ding akitampana na hao watu. Akawa anamwangalia Ding Ding anapopigana. Huyu chali yako ana unique style. Ghafla iko mashine moja inakuja. Huyu wanamuita Red Dragon nafikiri. Red Wolf. Huyu hapa Red Wolf ni mnyama balaa mno. Akazama Red Wolf. Master, inabidi ucheze muda mrefu kidogo. Mimi ngoja nile zangu ndizi. Huyu chali anatabiaga na ndizi. Jomba ikabidi aitoe silaha yake sasa. Huyu Red Dragon sio wa kitoto, kwa hiyo inabidi silaha yake aitumie ipasavyo. Zinapigwa Red Dragon pamoja na mkali anamuita Ding Ding. Ye baba. Hey, hey. Red Dragon sio wa kitoto baba. Oh. Chali yako anakula zake ndizi tu, hana habari. Anamwangalia Ding Ding anapopelekana na Red Dragon. Ding Ding mbona anataka kuleta aibu? Say, iyo, iyo. Wara! Hey hey. Akamgusa. Akaguswa Red Dragon.
不分，笨蛋！
Winning or losing, ambe wewe huyo bado. Yaani hapo ndo kama umemchokoza. Unafikiri ni wa kawaida huyo? Likaibuka tena fresh namna hiyo.
这家伙叫赤狼，
Ambayo jamaa anaitwa Red Wolf, Red Wolf huyu.
你不早说！
Akaambia acha kuongea sana. Tulia nikuonyeshe. Huyu hapo. Red Dragon anakuja tena. Huyu hapo Red Dragon. Bablinyo. I say. Kaona sasa itakuwaje? Kama Red Dragon ndo amekuwa mbadi namna hii. Jomba akaona ufara ananizoea sasa. Akaona ananizoea huyu. Sasa koso koso mzee. Akasukuma lile limeza. Ding ding. Oh, mtoto mdogo tu huyu. Wanaita double fly kick. Au sio? Wanaita double fly kick. Sasa iko wapi hiyo kitu? Iko wapi hiyo goat? Akaambia wewe muulize mama yako. Aibu kweli, kamzaba kofi nzito lana sumaka. Hutaki kutuambia mahali alipo huyo fara eh?
在拿我娘开玩笑是吧？
Wewe mjinga unaleta utani na mama yangu. Tena hata umjui mama yangu wewe unaleta utani na mama yangu wewe. Na kuuliza tena. Godlord yuko wapi? Kamtemea mate. Alimchinja. Yifeng, umemuua sasa.
杀了，老听着，
Tutawezaje kupata hicho kitu ambacho tunakitaka?
欺我娘啊！
Namuuliza maswali. Anamtania mama yangu. Mimi sipendi kuua.
先别说了。
Okay, basi sawa, tusihangaike kuongea zaidi. Iwe sasa au baadaye tutapata ukweli. Jamaa kaona zake hela. Kwenye hela tena. Okota zote. Siachi kitu yoyote. Wale watu kwenye kamari si waliondoka kaacha hela, shauri yao. Wakafika hapa tena.
有话就说呗。
Ongea vyovyote unavyotaka kusema.
义兄，自我们能将敌情告知
Hii. Bro, mimi nafikiri kwamba unawaua maadui zetu, ushaua maadui zetu wa kutosha.
啊，
Yaani unakuwa mbinafsi. Kama mbinafsi. Akaambia ndio.
我问你啊，刚才在我们进赌场之前，
Mimi nikuulize. Kabla hatujaingia kwenye kasino, nilikuambia kuhusu nini? Akaambia watu ambao wamekufa ndio wanajua siri ya kile tunachokitaka. Akaambia hivi, unajua wewe?
面对赤狼的时候，
Ulivyokuwa pale ulifanya nini wewe? Unajua?
我的
Wakati unapigana yule jamaa, ukuonekana kama wewe ni mtu wa haki. Na ukileta wa haki kwa kupigana na adui, watakuua. Jomba akajiandaa.
用它
Wewe ulisema kwamba hautaenda na upanga wako. Akaambia, ah, unasemea upanga huu hapa?
太厉害了，
Akaambia upanga una nguvu sana. Muda utakapofika nitahakikisha na utoa.
俏，
Akaambia sawa. Haupanga wake hautoagi uchali.
这最好
Mimi na suggest wewe ni bora kaendelea kutumia upanga wako. Maana yani hiyo silaha yako.
你枪。
Akaambia lakini mimi nina hii tu peke yake.
你好运喽。
Basi sawa, nakutakia kila laheri. Wanaenda tena sehemu nyingine. Hiyo ndo kazi yao. Wakati wa upande wa pili, yule binti pamoja na wengine. Ubinti alikuja hapa, kulikuwa kuna unique weapon, silaha ya kipekee sana ambayo ilikuwa pale. Imefungiwa hapo, inaonekana kwa muda mwingi. Akawa analia kwa sababu silaha hiyo inamkumbusha labda chochote ambacho kilikuwa na huzuni ndani yake. Ni silaha ya kipekee sana. Hii sehemu ni sehemu ambayo ni kama makaburi ya kumbukumbu ya ndugu zao wengi ambao tayari wameshauawa na watu wanaoitwa evil cult. Kwa ndo maana binti huyo alikuwa analia. Kwa hiyo hiyo silaha inamresemble mtu mwingine, labda pengine tutajua ni nani wake. Mzee akampatia vile vinywaji ikiwa ni kama mila na desturi wao Wahindi. Unamwagia pale kama kuwapa heshima watu hawa. Marafiki zangu, huu ni mwaka mwingine tena.
了，来，
Aya, ni cheers hiyo. Amwaga chap, na yeye anakunywa. Anaamini aliyoimwaga ndo wamekunywa watu waliokwenda ardhini. Mna furaha sasa? Ambia mwalimu. Daktari asema usinywe.
就喝一次，
Akaambia kunywa mara moja kwa mwaka.
也
Ni kuwakumbuka marafiki, hii haina shida.
剧情需要你。
Mwalimu, kijiji hiki kinakuhitaji wewe. Lazima uwe makini.
啊，这是长得。
Akaambia wewe unavyozidi kukua ndio jinsi kijiji kinakuhitaji wewe. Hawa wazee wote walioko hapa wanakupenda.
到现在，
Binti anasema mimi sasa bado hata sijui naonekanaje.
不知道我爹长
Bado hata sijui naonekanaje.
那天我及时
Anasema kama muda ukifika siku moja, labda pengine kila kitu kitakuwa tofauti.
是
Labda pengine kila kitu kitakuwa tofauti. Mzee anakumbuka sasa alimpata vipi huyu binti, lakini pia nini kilitokea. Hivyo kalti iliua watu karibia wote katika kijiji hiki. Na yeye peke yake ndiyo mabaki yaliyokuwepo. Huyu bwana mkubwa anakumbuka. Hawa wanaitwa evil cults ndio wamefanya tukio la aina hii. Walikuwa na nguvu sana. Ile siku huyo mama yake na huyo binti ndo alikuwa amebaki, yani ndo alikuwa amekufa pale, na binti alichukuliwa na huyu bwana. Akasema, binti anasema maisha na kifo. Wewe ni mtu ambaye ulinisaidia mimi. Mlimwacha mama ukamsaidia mtoto, maana mama tayari alishapoteza uhai.
了做的，
Anaambia naweza kufanya hivyo.
能好好保。
Naweza kumlinda vyema tu mtoto nilomsaidia. Sitamwacha.
人
Akaambia inamuumiza sana huyu mtoto kukua akiwa anajua kwamba alisaidiwa na mtu wa martial arts.
是每天在这里，
Kuna silaha nyingi ambazo ziko hapa. Zaidi ya yeye kufutafuta silaha hana kingine chochote ambacho anafanya. Mwalimu
真的是越来越像你，都
anaambia ni wewe ni kama yeye kabisa, yani mbishi kabisa kama alivyokuaga yeye.
就一
Maana yake ukiamua unachokitaka kufanya unataka kufanya.
你能给我一次机会？
Mwalimu, basi tafadhali nipatie nafasi.
这机会留下，
Hii nafasi imeachwa ni kwa ajili yako.
自然经验不足，
Zongjing yeye anaendelea kupata experience kule Rivers.
应该能照顾好你，
Atachukua angalifu mzuri juu yako.
不晕船。
Tena wewe usitafute kufanya kitu chochote kwa sasa. Yaani usitafute maradhi. Usitafute maradhi. Binti aliona kama mzee anamdharau kwa sababu yeye anajiamini. Sasa chali zangu akaja huku. Wamekuja kuleta uchokozi huku tena. Ding ding akaachiwa mamanzi wawili na jamaa yako. Hao mamanzi yenyewe ni kiboko mzee baba. Ding anapangana na mwanaume. Halo, ni kizaazaa. Ohoi. Wale mamanzi shindikana wanaitwaga shindikana. Hey.
你何
Hii brother, saa ngapi Akaambia mimi bado nakuangalia.
过来
Sasa unaendelea kuwapiga hao.
打会儿吧。
Ambia sasa ukizubaa watakupiga. Binti anakuja huyo, ana silaha kwenye miguu. Yaani ukiangalia miguuni mwake kavaa viatu ambavyo vina silaha. Anampelekesha brother Ding namna hiyo. Ding anakimbizwa. Oh, manzi huyu bwana atanipeleka. Chale yako anamwangalia tu. Hey! Hello. Wako wabesela mzee na wote ni vile vile wana silaha. Alafu wana information wanaitumia. Hello. Ding brother. Kwa msinambe mzito namna hiyo. Kaka Ding. Alafu mamanzi wanajitapa namna hiyo. Come to me my baby.
有种你来啊！
Hapo unakuja auji? Haya sawa, njoo kae huko. Sitaki uniangalie, sitaki nipigane na wewe huko hapo. Wewe njoo kae utulie. Sasa yeye anatumia mkono tu. Silaha yake hataki kuitoa, amekwambia ataitoa muda sahihi ukifika. Labda muda sahihi bado. Silaha anazotoa ni zile ndogo ndogo tu, hiyo upanga hautoagi. Kwa hiyo Ding inabidi akakae pembeni aangalie sasa. Amwangalie hii brother. Yaani kaka hii. Hii sio mchezo baba. Cheki moto uchali wanamuita hii. Hao mamanzi ni wanoma. Chali yako anaonekana kuwa na trick dada.
有备而来。
Huyu mpumbavu amejiandaa. Akaambia jiandae sijiandae. Fala tu huyu. Ngoja nikuoneshe huyu. Muona mambo hayo? Wao wakaona kwamba wanamweza brother hii. Hao mamanzi wawili wanajiamini kwa sababu ni mashindikana. Sasa yeye akaona huyu taka kugusa kule kwenye Lexi na Lexi katikati. We yule kule unataka kunionea mimi hapa? Kule. Haya. Akafuata instruction. Sasa hii kaona watoto wa kike wanataka kuniletea mazoea. Iko dawa yao moja tu. Dawa ni hii. Akaanza kuvunja zile silaha zilizoko kwenye miguu. Vunja vile visu ambavyo viko kwenye viatu vile. Moja akapewa nzito mzee kule. Huyu naye akatoa ile silaha mkononi. Tolea na hii nyingine kwenye mkono. Kwanza mikono ibaki, vidole vibaki vya kwako. Alafu akampiga kwenye manido kule. Downi. Alafu mwanaume anasogea.
求你，我们
Tafadhali usituue.
乖，
Basi sawa, inabidi mnijibu vizuri.
告诉我
Niambieni sasa.
在哪里？
God yuko wapi?
大汉大丈夫不会杀我们这些女流之辈吧？
Yaani kuliko basi ufanye hivi bora utuue. Kaambia kwa tulieni sasa. Mimi sitaki kuwaonya watoto wa kike.
了吧，义兄。
Bado umesahau tu.
好，没死啊。
Basi sawa. Na kuulizeni tena. Hawa mabinti hawakuwa tayari kusema God Lord yuko wapi?
真的，
Kweli sisi hatujui. Huyo jamaa anaga utani huyo. Wanamuita hii brother. Alipita na shingo zao. Anamtaka mtu ambaye anaitwa Lord God. Baadaye amekuja huku tena.
岂有此理！
Hakuna sababu.
又出来转，
Wale wanawake wawili
连自己老大在哪？
sasa hata hawajui mahali bosi wao alipo. Haiwezekani. Ni miaka sasa bado simpati upimbi. Anamwangalia huyo alipigwa pigwa kidogo kwa hiyo ameumia. Ambaye anachekesha au sio?
哎，
Hey!
我才没有笑你呢。
Mimi sijakucheka wewe.
天哪，你被打得太惨了吧？
Mungu. Yaani umepigwa hivi kumbe? Alafu hapa hamna hata dawa. Ngoja nikubonyeze. Wewe niache. Unibonyeze nini?
你该不会再怪我吧？
Usinilaumu mimi.
那我还得谢谢你。
Sasa basi inabidi nikushukuru.
哎，我发现我的道
Nimegundua kwamba nilikuwa njiani mwako.
就是把我当成
Unanitumia mimi kama nyama eh?
这么
Akaambia sasa unafikiria hivyo.
我想啊，
Sasa mimi nifikiriaje?
你出生入
Kwa kuwa sisi wote tumezaliwa kwa wapambanaji, tuwe ndugu.
暴打，
Yaani kupigwa kama wewe mimi sipendi.
心疼的嘛。
那你为什么每次都要看我被打？
Hata mimi nachukiaga nikipigwa, kaambia hata ujinga. Lini umepigwa? Mimi napigwa tu.
在那儿，那对手挑你打。
Akaambia sasa ni muda wa kupigana na maadui, sio sisi kwa sisi.
我长了一张好气。
Kwa hiyo mimi sura yangu inapendeza nikifanyiwa uhuni, au sio?
不过说起来好像是
Lakini inaonekana ni kidogo tu kajeraha yako.
的时候想打你，你
Si ndio? Tena ako sio kajeraha cha wewe, Ifen. Sikiliza bro, nakutania tu, usiwe na hasira. Hasira ya nini? Usiwe na hasira, anamcheka kimtindo. Oe. Hey, we, pumbavu. Ah bwana bro, acha mambo yako.
正经事。
Nakwambiaje sasa?
这目标呢，叫做
Lengo letu linaitwa Magic Mountain kwa sasa.
这个60
Huyo jamaa ni bucha, yani ni muuza bucha mkubwa sana katika ile sehemu. Yule jamaa anauzaga kitifaya tu katika mji. Sasa huyo ndo tumweke kama main target.
之后你跟他打呢，
Ukumbuke unapocheza naye uchague kumkataa, yani kumkwepa zaidi kuliko kukinga kwa nguvu yake. Ongea nini? Yaani sasa inabidi target yao iwe huyo muuza nyama.
真的很大，
Ambaye hii sehemu ni kubwa kweli. Ambaye painting ni mwongozo mwingine wa kazi yako kuelekea katika Mountain Villa.
另一位领头，
原来是道帅楚前辈的画风。
Hapana, kuna vitu vizuri katika hii sehemu. Inabidi niangalie bwana, hii kitu nzuri sana.
来吧。
Basi nifate. Binti anamuongoza huyu dogo kwa sababu dogo anatakiwa kwenda katika operation kule Mountain Villa.
屋子都
Kila chumba hapa kina sababu yake. Kwa hiyo ataambiwa.
我会慢慢的跟你。
Nikipata muda nitakutambulisha kidogo kidogo katika hii boti.
赶快把包袱放好，咱
Naomba tuweke begi pale.
等一下，你要跟我一起出发吗？
Dada, unataka kuniacha mimi?
们太低，
Mwalimu anafikiri kwamba uwezo wako ni mkubwa. Kwa hiyo sasa mimi nitalindwa na wewe.
当
Ukweli ni kwamba IQ yangu kweli si nzuri sana.
我有偏见，
Nafikiri kwamba nataka kwenda kinyume nami. Akamwambia mimi sikatai. Lakini hasa kama ukatai itakuwa ngumu ujue.
这样咱俩很难合。
听我的就行了。
Basi shirikiana nami. Akamwambia mimi. Kwa nini? Anaambia kwa sababu nimekuja Junzian Mountain Villa. Nimekuja mapema kuliko wewe.
早晚不重要，
Akaambia kuja mapema sio muhimu. Muhimu ni kuwa na kitu fulani. Mimi hiki ndo nacho, wewe huna.
要试一下才知道。
Nafikiri kwamba sio sawa. Akaambia hichi.
好了，
Sasa wanataka kujaribishana, mara mwalimu kafika.
老师，
Mwalimu.
刚刚收到霸王枪的下落。3天之前，霸王枪和一个
Basi mwalimu akatoa maelekezo kwamba kuna kitu ambacho natakiwa kufanya.
天真教的好，
他是敌是友啊？
Anaambia sawa, ni rafiki au adui? Akaambia sikiliza, sio kwamba ni adui.
你别，
Adui ni adui siku zote na rafiki ni rafiki.
但是眼下最重，
Akaambia wewe nyamaza.
霸王枪行踪已露，我们一定要，
Sasa tunachokifanya ni kumtafuta Lodi wa Evil Cultists. Ndo kazi yetu ndogo ambayo tunayo.
那这个神秘高手
Anaambia ni mwalimu wangu kipenzi.
如果有机会的，
Akaambia ni mwalimu wa kila mmoja kati yenu.
是。
Wewe utakuwa nyuma ya bwana mdogo. Akaambia sawa. Juzian Mountain Villa, si ndio?
两个动，事事小心。
Hiyo ndo action yako ya kwanza, kwa inabidi uwe makini. Mwalimu, basi ngoja tukuletea habari nzuri, wewe usiwaze. Kama naenda na umanzi kule Mountain Villa na kuletea habari nzuri. Wanakwenda sehemu inaitwa Mountain Villa. Wakati wa machali zangu wameamka asubuhi wakaenda kwa muuza bucha. Unaambia muuza bucha ni kiboko, anapiga huyo. Alafu ni jitu kubwa vibaya mno. Sasa kila mtu inabidi apambane kivyake. Muuza bucha kasha katakata zake makitifaya wa kutosha. Chali yako hii kama kawaida anamwachia ding ding mziki. Akamwachia ding ding. Anamwangalia ding ding anapopelekeshwa. Asipo akaona ngoja mimi nile zangu ndizi. Yaani ana ndizi zake sijui ni mkungu mzima kaficha. Say. Brother hii anaona ding ding anapopelekeshwa mzee anadundwa. I say.
请你喝酒，
Oya vipi? Kaambia kunywa kinywaji hicho. Au kaikata ile wani. Kaambia aya.
这都不过来啊！
Sasa hii haiwezi kuleta mwisho. Ai.
看来想办法。
Ah sawa. Inaonekana bidi nitafute njia nyingine. Ding ding anakuja. Huyu muuza bucha hafai. Na hilo shoka ni likali, afu lizito sasa.
Aliambiwa astiki kwenye kukwepa. Sasa akataka kutumia ile style yake ule upanga, ile nani yake, ile silaha yake. Lakini wapi mzee? Ile jamani noma. Wewe ngoja wewe. Akosa kosa mzee amekaa ameweka shingo yake kama kichwa ile kitifaya. Yeye anakuja. Una bahati, ulishapewa maelekezo kwamba huyu Mr. Butcher ni wa kukwepa. Anazuia na ile silaha. Ni kweli kabisa kwamba silaha alikuwa nayo ni nzuri. Jamaa yangu ikabidi ampige kwa huku. Nini? Zamu ya huyo imeisha. Mimi sitaki kupoteza muda sana na wewe. Kaambia wewe njoo.
来，过
Njoo mimi sikung'ati. Takuja mzee akapigwa sindano moja. Chali yako hakutaka kupoteza muda.
啊！
Takuja tena kaambia, ina maana haitoshi.
全给你。
Ah basi ngoja nikuongeze nyingine. Pigwa sindano ya pili. Hana mambo mengi chali. Wanamuita hii brother. Kaka hii. Sasa
堂堂正道中人，焉能用暗器？
katika hali ya haki mtu anatumiaje hidden weapon? Ambaye mimi sio mtu wa haki.
你跟一个四肢发
Wewe umeshamsikia ufara ni shetani tu. Sasa nitumie njia ya haki ya nini? Wewe unaumwa. Kaambia tu ujinga. Tuondoke hapa.
对还臭。
Maana hamna kitakachosaidia zaidi ya huo mdomo wako. Tusepe bwana. Kaona huyu ana nini? Ah, huyu hamna kitu wote, niondoke zangu tu. Sasa huku kwa wakali. Au sio? Wakali wa hizi mambo. Wase jamaa analetewa vijana wake wamekufa. Ase alipata hasira kupita maelezo. Hao waliokufa hao sio mchezo. Na katikati ya kijana wake pia anayemwamini kati ya wale pale.
教主，
Anaambia mheshimiwa, wako wawili.
就捣毁
Kuna watu wa ajabu ambao inasemekana ndo wanatulia vijana wetu. Wewe unajua ni kina nani? Anasema mimi siwajui.
杀人，但是
Nafikiri kwamba hawa machalio wanatumia silaha ya ajabu.
相信是同一
Amini, hao wote wameuawa na mtu mmoja. Trick wanaotumia
杀死双击的弱点。
wanatumia shunji, silaha inaitwa shunji.
不信我教
Anaambia inaonekana kama ni kati ya watu ambao nimeshawahi kuwafundisha.
征教，
Sasa ni nani anayetamani kutaka kutuangusha sisi huyu?
他不是死了吗？
Anaambia sasa katika vijana wangu hapa kuna ambao tunaweza tukafanya kitu. Huyu atakuwa ajafa huyu. Ana sababu ya kumsimamisha huyu hapa.
是了，
Red Wolf, niambie.
到底是谁？
Ni nani anataka alioangamiza hawa watatu? Ambaye kuna watu wawili. Mmoja anaitwa ana silaha aina ya Dingyu na huyu mwingine sijui. Anaonekana kama atakuwa ni Yifeng. Yifeng mtu kutoka Juzian Mountain Villa. Yifeng sema mimi sina uhakika, lakini amekuwa akikuulizia mwalimu.
他的目标是我，
Inaonekana kama lengo lao ni mimi.
力气把你
Sasa silaha gani ambayo ameitumia kukuumiza wewe? Ametumia double file inaitwa.
辛苦你了。
Hadi Red Wolf amekuweza. Ambaye nashukuru kwanza kwa msaada wako. Amemwamsha Red Wolf. Ambaye mimi siwezi kutumia wewe tena, hauna maana. Akamuua Red Wolf.
这到底是怎么回事？
Labda nikuulize mwalimu, kitu gani ambacho Red Wolf alikuwa anasema? Anasema katika hii dunia hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kwenda kinyume nami.
他换来一条大，
Akaambia sasa hao mafara hawajajua kitu ambacho wanakifanya.
拿霸王枪和丁忧回来。
Wanajitafutia kifo wao wenyewe.
命
Anapewa amri jamaa ambaye nitakwenda kwa ajili ya Yifeng, ambaye simuue.
风
Nataka nimuone alivyo. Nataka nimuone, yani niletee Yifeng hapa.
来喝，
干！
Basi bwana, jamaa yangu Yifeng pamoja na rafiki yake walikuja kwenye baa moja inaitwa Milano, wakaja kunywa. Asema sasa hivi wine kali sana hii. Wine yenyewe hii. Hii brother. Wine gani? Kaambia wine gani?
喝的痛快，
Wewe kunywa bana. Furaha ni furaha tu. Bwana, furaha ni furaha chali yangu. Kabisa eti.
痛快酒。
Ni furaha ya kunywa tena kunywa haraka haraka. Tunywe bana. Kwa wanapiga zao cheers, wanakunywa. Hawajajua kwamba tayari taarifa ishamfikia kiongozi. Wao wanamuita Lord.
一休，
Kaka hii,
我在这想啊，
mimi nafikiria hapa.
你说咱俩这样，
Wewe ulisema kwamba kuna trick ambayo inatu.
什么东西都找不
Nashindwa kuelewa hasa. Na nashindwa hata kuuliza.
哇，
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba mimi nina furaha sana katika hili.
有，
Oh, moyo wako unaongea na una uhakika kabisa kwamba tunachofanya ndio kitu sahihi.
自然会。
Tumeshakuja kuwa mahanta. Tulikuwa tunawindwa, sasa sisi ndio tunawawinda.
Umeongea vizuri. Oe, ngoja. Ongea vizuri. Kata moto fara huyu anywagi sana huyu.
哎，再给你们拿点吃的。
Aya, ngoja nikupe chakula. He? Mungu wangu.
他喝了不过三，怎么了？
Ambayo shida gani?
不行不行，喝，
Yaani haitakiwi unywe hata bakuli tatu kwenye hii. Kuta hii huyu tayari kasha zimia huko.
哎哎，
Ah, niache. Eh, sio hivyo. Hiyo wine ni kali sana, kutakiwa kunywa zaidi ya bakuli tatu.
能行吗？
Kwa hiyo kufanya, ai, mwache peke yake bwana. Sisi tunakula hapa.
你还记不记得次像这么吃肉喝？
Hivi bado nakumbuka alivyokula nyama na kunywa siku zile.
有屁快放吧。
Mwacha nenepe. Ai!
我有话要说啊，
Wewe umejuaje kama nina kitu cha kusema?
明显吗？
Mimi nina shida gani? Basi sahau.
我就是想天带着这个家，
Kweli nilikuwa nataka kujua. Umembeba huyu jamaa kila siku, yani kila siku uko naye.
还真能找到天
Nashindwa kuelewa hasa. Tumeshindwa kupata mahali kiongozi mkuu alipo. Hakuja kama njoo. Sogea. Ha? Sogea.
啊，我跟你说啊，他手上呢，
Nakwambia hivi. Katika hii mikono kuna siku Fara atakuja kuingia.
他想要的东西呢，
Anatakiwa ajue huyo kiongozi kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi kukata tamaa katika kumtafuta yeye.
那岂不是？
Sasa hivyo. Wewe kaa kimya. Wewe. Wewe. Kamelewa.
我们接着喝。
Basi sawa, tunywe tunywe. Eh. Kunywa kunywa kunywa. Kunywa. Balaa linakuja wajui. Baadaye bwana akamchukua mwenzake, chali yake, wanakuja taratibu bwana, twenzetu nyumbani. Wao hawajajua kisanga kiko mbele yao ase. Kunywa kabla tunakunywa. Hii brother pamoja na kaka Ding Ding. Nilikuambia leo kwamba hii wine ambe shh. Chali kasha sanuka kuna kitu. Shh. Ambe shh. Sio bure. Huyu ndo wanamuita brother Ying. Ghafla bin vub. Kikosi nazama baba. Kikosi nyos. I say Ding na hii wakazungukwa. Brother Ying na brother Ding wakazungukwa, alafu yule mang'ati anatua. Huyu hapa ametumwa mpeleke hii akiwa hai. Hii hana mashaka naye. Unafikiri itakuwaje? Hiyo mashine itafua dafu kwa hii pamoja na Ding? Watafanikiwa kumpeleka kwa Lord, yani Evil Cultist Master, au itakuwaje? Hebu twende tukaione sehemu.